Mtu anayefanya naye kazi
Ingekuwa kweli namba moja, ungeweza kutengeneza kila nyimbo ya kila msanii ikawa hit.
ikawa hits.
Yaani aje underground, aje nani, aje nani, i hit.
Nakuelewa.
Hapo sasa ukisema namba moja wewe noma.
Bana, was good. I know ni kiasi gani ambacho mlikuwa mmenimisi sana. Ni almost karibia mwezi mmoja hivi hatujakutana kwenye kibenchi, hatujakutana somewhere, sehemu yoyote kupiga story na nyinyi ndugu zangu, but Mungu ni mwema. I'm back again. My name is Kendrick Kalisa, King of the Voice, Magic Attraction. Leo niko na Genius Jini kupitia kamera za Manara TV. Behind the camera ni mwanangu sana ambaye kila siku anafanya tuna logo, tuna shine, Mlindwa Shots, my brother.
Yo.
Naona bleach zinakuwa nyingi sana sasa hivi.
Hamna.
Yaani sasa bleach zinazidi uhalisia wa nywele.
Kawaida hii ndio style yangu bwana. Hapana, si unaona huku ni black, huku ni bleach. Au hujaona vizuri?
Huku ni black afu huku ni bleach. Ila lakini bleach zinaonekana zaidi.
Wewe umekaa upande wa bleach.
Kama kaa.
Fresh.
Mimi nafurahi kwanza. Nimemkuta mwanangu sana, nimemkuta my brother kwenye hatua ambayo since day one nilikuwa namuona awepo pale.
Yeah, sure.
Kitambo kirefu hatujakutana. Almost miaka minne mitano.
Yeah, miaka mingi.
Miaka mingi. Mimi nilikuwa najua studio ile ambayo imepita, na by the way nilikuwa nakuja kule direct, ujuaji ulikuwa unaniponza. Bahati nzuri umenielekeza mazingira fresh na nini, studio fresh tofauti na zamani.
Yep.
Nataka kujua ilikuwaje na umewezaje.
Mungu kwanza ni Mungu, pili maarifa, tatu ni juhudi. Kwa hiyo ukizingatia hivyo vitu vitatu basi mafanikio yapo. Yep. Yaani ukiwa una Mungu halafu ukawa na maarifa, wafukitia juhudi, basi mafanikio yapo. Hakuna mtu ambaye Mwenyezi Mungu ampangia kuwa fukara au kuwa maskini. Ukiona mtu umekuwa maskini au umekuwa fukara, inabidi ukae chini ujiulize imekuwaje?
Umekosea wapi?
Kwa sababu Mwenyezi Mungu kila mmoja amempa riziki. Kila mmoja. Ila sasa inategemea na wewe riziki yako unaipatia sehemu gani. Umeona? Unaweza ukawa wewe labda ni mkulima, unang'ang'ania kutengeneza magari, kumbe Mwenyezi Mungu akasema uende kwenye kulima bwana ndio utatoboa. Kwa hiyo inabidi sisi kama watoto ambaye tumezaliwa kwenye hali ngumu, familia ngumu, inabidi uishi kutapatapa ili ujue ni sehemu gani ambayo unaweza ukafanikisha swala lako. Yep.
Watu mtaani sifa ni nyingi sana. Album ya Jay Melody.
Yep.
Na kila mdundo 90% nikisikia ni Jini producer umehusika mule.
Yeah.
Mimi nataka kwanza binafsi wewe uniambie ni jinsi gani you proud kwa ile album ambayo imetoka juzi.
Proud ipo kubwa kwa sababu katika ile album mimi naweza nikasema mimi ndo main producer, na pengine album nzima ningekuwa mimi, lakini tukasuggest yote mimi na msanii, bwana, kwani tusichanganye changanye flavor, at least tuweke hata producers wawili, umeona, au watatu.
Yeah.
Kwa hiyo akawa amepatikana LG, akapatikana na Alonem.
Yeah, nimesikia.
Kwa hiyo Alonem pale akawa ametengeneza nyimbo tatu na LG katengeneza nyimbo moja, lakini nyimbo 9 zote zikawa zimetoka kwangu. So hichi kitu ni kitu cha kushukuru kwa sababu sio kitu rahisi, unajua, kutengeneza album
No, afu kali.
afu kali. Kwa hiyo ndio maana wasanii wengi huwa wanatengeneza album, lakini unakuta album zao unakuta wanashirikisha nyimbo ambazo zishatokaga zimefanya vizuri.
Afu kali.
Labda kwa mfano labda Jay angeweka nyimbo Nakupenda mle ndani, umeona?
Yeah.
Lakini sisi tukasema bwana, sisi bado vichwa vyetu viko vizuri, kwa hiyo tupambane, tutengeneze kila kitu kiwe kipya na kila kitu kiwe kizuri. That's why mimi na feel proud kwa sababu wote tumekuwa tukisikilizana, na ndo album yangu nadhani ni album ya pili katika kazi zangu. Album ya kwanza nilitengenezaga Dogo Janja, ilikuwa inaitwa Asante Mama. Hii ya pili inaitwa Therapy. So ni jambo la kheri na namshukuru Mungu kwa kweli, Mungu anaendelea ku bless movement.
Licha ya hivyo pia Pongezi zikaja pia kwa producer Jini. Unawafanyia watu kazi zao vizuri bila hiana. Mfano mzuri ni kama album ya Jay Melody.
Yep.
Lakini pia mshikaji na yeye mbona ngoma zake this time zinaenda viral sana hasa nje.
Kama nilivyoongea, kitu kizuri hakijifichi. Yaani hata kama utaimba Kichina lakini ni ina sound vizuri, basi watu wanapokea. Mfano labda sisi tuna receive sana hapa Tanzania mapiano, ambao mapiano asili yake ni South Africa, lakini wale wanaimba Kizulu, lakini tunapokea na watu wanacheza club, wana enjoy. Ina maana nini? Ni ile sound inavyo sound vizuri, that's why watu wanapokea, wana receive kila kitu ambacho kinakuwa kizuri. So source ya Jay kwenda nje au nyimbo zake kufanya vizuri ni kwa sababu anafanya vizuri na sound inayotoka pia ni nzuri. That's why watu wana receive. Anaweza kaimba Kiswahili lakini pia akaweka na Kiingereza kidogo, lakini watu nadhani wanapenda ile vibe tu ambayo iko mle, wakisikiza wanaona, "Ah, mbona hii nyimbo ina sound kama ya mapenzi," unajua, kwa sababu ya jinsi yeye anavyokuwa anaimba. So nadhani ni hivyo tu.
Cha pili, mimi nataka tumzungumzie Jini kama msanii.
Yep.
Tutoke kwenye producer.
Yeah.
Mimi nimekuwa shabiki mzuri sana wa nyimbo zako.
Yep.
Mara nyingi hata kama nimepita Instagram sijasikia labda kwenye radio, kwa sababu mimi sio mpenzi wa kusikiza radio.
Yeah.
Mara nyingi nikiwa TikTok lazima nitaona nyimbo za Jay Melody zikichezwa na watu kutoka Kenya.
Yep.
I don't know, Jini na watu wa Kenya. What's happening? Yaani Jini nyimbo zake mara nyingi naona watu wa Kenya wanacheza sana.
Ukweli nyimbo zangu wa Kenya wanazipenda sana. Naweza nikasema ile groove unaopiga na mimi ninavyo sound na sound vibe. Unajua Kenya wanapenda sana vibe. Yaani ule mziki wa kuchezeka, kama unasikiaga Kenya kuna mziki unaitwa Gengeton. Ule mziki ni wa kucheza tu, sio wa kuusikiliza, sio wa kuusikiliza wala sio wa kukaa.
Mabiti fulani.
Ni lazima ucheze. So mimi mziki wangu naofanyaga 90% ni wa kucheza. Na ile kucheza yangu mimi sio ile spidi kama mapiano, ndio hiyo style like Gengeton for example, like kuna nyimbo inaitwa Yeye ina vibe hilo, lakini pia kuna nyimbo inaitwa Kamtu ina vibe hilo. So watu wana enjoy the vibe kwa sababu mziki wangu una balance. Na Kenya ni watu, nikwambia labda Kenya ni watu ambao wanapenda mziki mzuri. Huwa hawajali wewe ni msanii mkubwa, hawajali wewe ni msanii mdogo, hawajui hata huyu msanii aloimba hii nyimbo pengine wasimfahamu ni nani, lakini wanapenda mziki.
Gani? Hicho nimekiona pia. The vibe.
Ila Tanzania, naweza nikasema Tanzania sisi au mashabiki sio makosa yao, ila kosa la mabrothers ambao wametangulia kwenye mziki. Nadhani wale walianza na mziki wa kiki, sio, unanielewa? So hapa ili ufanye vizuri sana lazima uwe na mambo mengi sana, ushanielewa? Mara umemkamata au umemfanya hichi, ndio mashabiki waanze kukufuata, yani wakufollow wewe kwa sababu ya mambo yako, sio kwa mziki wako.
Yeah, nakuelewa.
Umeona eh? So ila Kenya hivyo vitu bado, yani kikikiki sijui kufanyaje fanyaje, hivyo vitu bado hawajaweza kufanya hivyo. So that's why mimi nikisema kwenye upande wa kuna nili wa mimi kufanya mziki kule upendwe ni kwa sababu tunafanya vibe nzuri. Umeona eh? Tanzania naweza nikasema pia wapo, hata ukiangalia kwenye asilimia zangu za wafuatiliaji wa mziki wangu, Kenya ni 90%.
Kenya hapa sasa nimekuelewa na nimepata majibu.
Alafu inakuja Tanzania ni 50%.
Okay.
Inakuja na nchi zingine, napendwa sana US, napendwa sana pia Nigeria, sehemu tofauti, yani nchi tofauti tofauti. Umeona? So nikiangalia hivyo nakuja kugundua kwamba kumbe Tanzania, Kenya ni watu ambao wana upendo sana kwenye upande wa muziki. Na sio tu mimi, hata ukiangalia Jay asilimia kubwa sana anaweza hata akatoa nyimbo akaanza kutrend kule kabla ya huku.
Yeah, Tanzania, okay.
Umeona?
So na hiyo ninakwambia inatokana na nini? Kwa sababu ya sisi, kwa mfano mimi sina kiki yoyote. Yeye hana kiki yoyote.
Yupo tu.
So sisi tunategemea tu mziki mzuri. Sasa hiyo ndio inatupelekea sisi Tanzania kidogo uvumaji uwepo, lakini sio kivile. Umeshanielewa?
Nomo.
Ila hapa unatakiwa uwe na heka heka. Mara umemchukua huyu umemfanya hichi, mara huyu sijui umeenda mara sijui umeweka Insta story umefanyaje fanyaje.
Umembadilisha mwanamke.
Yaani mambo yawe kiki ndio watu oya sio poa. Yaani jini umemwona alichokifanya? Sio poa. Kampiga mtu mabanzi. Oya jini leo sikatoka na fulani, mambo hayo. Lakini sasa kama ukifanya mambo hayo inabidi sasa maisha yako yawe yaendelevu ya maisha hayo. Sasa na sisi wengine mimi naweza ukaniona tu nina tattoo na nikoje, lakini ni mtu ambaye nimetokea pia kwenye familia ya dini. Mimi babangu alikuwa imam kabisa. So kuna vitu vingine, mimi naitwa Adamu.
Jina lako halisi ni nani? Adam, okay.
Kwa kwenye mambo hayo pia ukiwa unapendelea sana huenda ikaanza kuaffect hata ndugu zetu kule, wakaanza jini Adam vipi tena, mbona kaanza kupelekea maisha haya na wakati sisi hatujatokea huko. Umeshanielewa? Kwa kuna wengine tunakuwa tuna hofu at least ya familia zetu kulingana na ile lifestyle ambayo tumeitokea sisi. Umeona? Pia sipendi nivume kwenye kiki zaidi kuliko mziki wangu.
Okay.
Napenda mziki wangu usikike zaidi kuliko maneno yangu au maisha yangu halisi ambayo nayaishi mimi. Hivyo tu.
Sawa. Pia kuna kitu ambacho hivi karibuni kilikuwa kikienda viral sana kuhusiana na wewe. Ni style ambayo ulianza kuimba. Producer Jini, yani ulikuwa ukimsikiliza Joeboy huyo hapa. Lakini sio kumsikiliza tu, even muonekano ile looking na nini. Watu wakawa wanasema jamaa pengine huenda role model wake kwenye muziki ni Joeboy. That's true.
Hapana. Mimi nimeanza kabisa muziki, nilikuwa namwangalia Wizkid.
Okay.
Huyo ndio role model wangu ambaye mimi nimestart kwa sababu mimi nilianza kuimba kabla ya kuproduce. So huyo ndio role model wangu mimi, lakini pengine the vocal haikuwa kwa Wizkid, labda maybe.
Boko kwa Joeboy.
Maybe ndo Joeboy kaingilia kati, lakini mimi nimestart, mtu ambaye nilikuwa namtazama zaidi ni yule hii Joeboy, I don't know man, lakini ni mtu ambaye pia namfuatilia, napenda mziki wake. In short nafuatilia wasanii wote wanaofanya vizuri. Yep.
Nadhani ni jana nimeona Abbah Process nakuja kwenu sasa nyewe producers. Nimeona Abbah Process yeye kupitia Insta story yake ameandika this time amesimama kuproduce kwa sababu ametoa darasa vya kutosha. Amesema hapa katikati kwenye generation yake hakuna producers yote ambaye ameshawahi kufanya kazi nyingi sana kama yeye na zilizo bora. Nikamsikia pia S2kizzy naye pia alikuja kujibu kama ile ambayo amesema Abbah Process, yeye pia akadai kwamba hakuna producer yoyote kwenye hii industry, naye pia akamtoa majani ambaye ameshawahi kufanya hit song kama ambazo kafanya yeye. Kukaa kama hapo kuna mvutano. Na hii sababu ya kugombana inakuwa ni nini? Kila mtu kujiona bora zaidi ya mwingine.
Wangu duniani kuna mambo mengi sana. S2kizzy pia alisema hivyo kwamba hakuna mtu ambaye ashasemaga before, yani kabla hata ya Blaza Abba hajafanya hivyo.
Pia alizungumza pia kupitia Wasafi.
Nadhani S2kizzy ashaposti akasema mimi ndio producer namba 1 East Africa na Tanzania kwa ujumla ni mimi.
Nimesahau Afrika bwana hapo.
East Africa, kwamba ndio producer namba 1.
Nimesahau.
Mimi naiona hiyo, unajua kila mtu ni mshindi kwenye engo yake. Do you understand? Mimi siwezi kusema kwamba mimi sio bora kwa sababu nafanya mimi mwenyewe. Na mimi nitakuwa bora kwenye engo yangu na wao ni bora kwenye engo zao. Kila mtu anajiona yeye ni producer namba 1 East Africa au producer namba 1 Tanzania. Na mimi nikisema kwamba nishatengeneza nyimbo ambayo ndo audio pekee toka Tanzania imeanza ina views wengi kuliko nyimbo yoyote ile Tanzania, nyimbo Nakupenda, hakuna audio yenye views milioni 30 mpaka leo hii audio.
Hata hiyo na mimi ndio nimetengeneza hiyo.
Noma hiyo.
Na nikisema ni producer namba 1
Hivi audio na Nakupenda this time ina streams milioni 30.
Milioni 30 audio. Hiyo ninazungumzia YouTube, lakini ukienda huko ma Boomplay mawapi huko unakuta kuna milioni 70 ngapi.
Ah, bwana eh. Exclusive kabisa.
Kwa hiyo mimi naweza kukwambia mimi nikisema na mimi ni producer ambaye hakuna producer alishatengenezaga hit kubwa kama ile. Na hit ambao wamecheza mpaka sehemu ambako nyimbo ambayo imeenda hadi sehemu ambako waongee Kizungu, Kiswahili, kabila chochote. Haya, na wao utasemaje?
Pakubwa mazito.
So ina maana kwamba watu wana play. Na nikwambie kama leo nilicomment kwenye moja ya page. Niliona ile page imeposti kwamba producer namba 1 S2kizzy, namba 2 Abbah, namba 3 LG, namba 4 Tron. Sawa? Wamewa mention kwamba ukitaka kufanya kazi na hawa watu watatu yupi utasuggest zaidi. Kwamba kwenye akili ya binadamu yoyote kwamba wanaweza kuchukulia kwamba wale ndio producers bora wanne, si ndio?
Best producers yo.
Na kwa mtazamo wao. Lakini pia ukiangalia wale producers wanne wote, watatu wote ni producers ambao wametoka kwenye wamefanya kazi za kampuni hiyo moja au taasisi moja, ambayo hiyo taasisi naweza kukwambia kwa East Africa ni namba 1.
Moja. Okay.
Si unanielewa? Sasa mimi nimfanyie let's say labda Diamond mfano nyimbo, nitaachaje kuwa namba 1 ikiwa Diamond yeye mwenyewe ni namba 1? Kwa hiyo kumbe namba 1 ya mtu ni kulingana na nini? Na utendaji kazi wa mtu kwa mtu.
Na mtu anayefanya naye kazi
Ingekuwa kweli namba 1 ungeweza kutengeneza kila nyimbo ya kila msanii ikawa hit.
ikawa hits.
Yaani aje underground, aje nani, aje nani, i hit.
Nakuelewa.
Hapo sasa ukisema namba 1 wewe noma.
Sasa nimekuelewa sana.
Lakini umetengeneza nyimbo ya msanii namba 1.
Mtu kama Harmonize, mtu kama Alikiba, yeye mwenyewe namba moja.
Mchizi ambaye akikuposti leo, kesho wewe ni star. Sio unanielewa? Kaposti wa nani Sara yule juzi tuna Diamond. Sasa hivi anakula interview kila sehemu, sikuti hata wewe mwenyewe unamtafuta. Sio unanielewa? Ina maana kumbe unamba moja wa mtu unatokana na mtu. Sasa mimi nikiangalia kwenye hiyo engo naona naweza Abbah ana uwezo kusema producer namba 1 kwa sababu ni mtu ambaye ametengeneza nyimbo zina hit lakini sio za wasanii namba 1.
Abbah?
Umeshanielewa?
Okay.
Anafanya kwanza yule brother anafanya vizuri kwa sababu sijaona, sijui kama ametengeneza nyimbo ya Diamond au ya Harmonize. Lakini amefanya nyimbo nyingi, tunaanza kumsikia huko mzee, tupo wengine tuko vijijini huko tunamsikia. Kwa mimi pia angetengeneza nyimbo ya Diamond ningekuwa producer namba 1.
Nakuelewa. Nishakuelewa kwa nyimbo hiyo.
Mfano, kuna mwaka alikuwa namba 1 Liza, alikuwa anatengeneza nyimbo za nani?
Za Diamond.
Za Diamond. Alikuwa ni namba 1 na alikuwa ni bora na ni bora mpaka sasa hivi.
Yeah, sure.
Lakini Diamond kamweka Liza anafanya mixing mastering, kamwamini kwenye hiyo engo. Mtu mwingine ana play. Sasa kusema namba 1 bwana sio mbaya kwa sababu anamtengenezea mtu namba 1. East Africa na duniani yupo anasikika. Nakuwa namba 1 tu.
Sawa, mi Jini, for your side wewe unataka kuniambia kwamba the best producer kwako wewe namba moja according to wewe, mtu asikulazimishe, ni Abbah Process.
Yaani kwenye hao watu ambao walikuwa wanabishana bishana. Nataka nikwambia nikamweka namba 1 Abbah kwenye hao watu.
Okay.
Usiseme sasa kwenye ukisema kwenye East Africa nikwambie kuna producers wengi sana.
Okay. Mimi nasemea Tanzania
East Africa kuna producers wengi. Tanzania kuna producers wengi. Si nimekwambia mimi nimefanya nyimbo ambayo ina audio haina views wengi kuliko huo mzigo, yani huo mzigo wote hamna watu walofanya kama vile.
kwa hao
Yaani hao producers wote au toka nimekwambia toka Tanzania imeanza, nitaletee tu audio ya YouTube yenye views milioni 30 hiyo moja.
only Nakupenda.
Niletee tu wewe. Au nenda sehemu yoyote, nenda Spotify au Boomplay wapi kalete ambayo imepita pale audio leta. Kama kwa sababu kwani producer namba 1 anazingatia nini? Kufanya kazi nyingi au kufanya kazi bora au kufanya hit song?
Yani sasa kwa nakuja kwa vigezo vya S2kizzy ni kufanya kazi hits. Anakwambia ametoa hits nyingi sana.
Ni nyingi, sio moja.
Hits. Hits nyingi. Abba anakuambia ametengeneza sound tofauti ambazo hawa wanaojiita producer namba moja wamekuja kukopa kwake.
Huo ugomvi wao mzito sana. Lakini naweza nikakwambia mimi kwa upande wangu sasa nikiangalia kama ni hivyo, nikiangalia mimi Abba kweli siwezi kumvua vyeo. Abba bado naendelea kumpa cheo chake. Yeye ni brother ambaye amefanya makubwa sana. Yaani ameweza kutengeneza wasanii.
Lakini pia tukizungumzia hits, hebu sikiza Jini ni producer.
Unajua.
Hebu leo mimi nitoe moja kati ya kitu ambacho nabishana na washikaji zangu sana mtaani. Mi for my side, hii Tanzania tangu imeumbwa, niseme tangu mimi nimezaliwa yani. Yaani nyimbo hits, yani hits. Mi muziki kwangu mimi ni nyimbo hits.
Maisha na muziki.
Maisha na muziki ya Darasa ambayo ilikuwa produced by Abba. S2kizzy anatuambia ameproduce hits ambazo hazijawahi kutokea. Wewe niambie, Diamond ana hits ambayo ilishawahi kuwa over hits overall Tanzania kama nyimbo ya Darasa Maisha na Muziki ambayo kaproduce S2kizzy. Sasa tumia kiproducer sasa hapo.
Yaani yeah, excuse hujamuelewa. Excuse kasema yeye ameproduce hits nyingi. Hajazungumzia ile unajua kuna ile nyimbo ambayo ikitoka ile mpaka upoteaji wake ni mtihani.
Ile moja.
Ndio kama Maisha na Muziki. Maisha na Muziki unaweza ukaicheza mpaka kesho kutwa, mpaka miaka inayokuja. Umeona? Na kupenda ukienda kwenye makaraoke wapi, sisi tunaenda kwenye mahoteli tofauti tofauti.
Sehemu watu wametulia wanakula bata fulani.
Watu wanapiga karaoke zile na wanapiga kopi zile. Yaani nikwambie, naweza nikwambia labda umesikia kwa mfano nyimbo ya Diamond labda ukilala salama. Zile ni nyimbo ambazo ukienda sasa hata kwenye makaraoke unaisikia. Umeshanielewa? Zile ndio nyimbo ambazo sasa tunasema hits. Acha zile nyimbo ambazo ikipanda leo inaenda mpaka trending namba 1, wiki inayokuja haipo.
Nyingi sana hizo.
Hizo ndo ziko nyingi.
Nyingi na ambazo zinafanywa na producer.
Ziko nyingi. Sasa kuzungumzia hit ndo tunazungumzia. Kwa mfano mimi sina hit kali sana au kubwa sana zaidi ya Nakupenda na Nitasema. Umeshanielewa? Zile ndo nyimbo za kusema nimetengeneza hit kubwa sana kwa sababu zilienda mbali.
Viral.
Ushanielewa? Yaani ukiangalia zina ukienda sijui TikTok clip zaidi ya milioni 4-5. Ushanielewa? Kwa hiyo ina maana nasema mimi ndo na mimi nimetengeneza hit. Yaani katika miongoni mwa watu ambao wametengeneza hit na mimi nimetengeneza hit.
Of course. Umetengeneza hits, yeah, sure.
Hit nyingine Sukari ya Zuchu alotengeneza Tron.
Yeah, of course.
Sijui unanielewa? Ile ni hit kubwa sana kwa sababu na yenyewe ilifanya vizuri sana na pengine ndo video pekee ambayo ina views wengi milioni 100. Umeona?
Video.
Haijawahi tokea hapo. Ushanielewa? Tanzania haijawahi tokea. Kama kuna nyimbo ya mtu ambaye yuko peke yake na milioni 100 Tanzania hamna.
Sure.
Yeah. Mwanamke au Diamond mwenyewe milioni 100 na zimetoka kwenye kushirikishana.
Makofi.
Lakini oya sio poa. Kwa hiyo zile ndo tunazungumzia nini?
Hit song.
Hit song. Yaani ile nyimbo ambayo ikitoka mpaka inaita gumzo. Hit nyingine ni nyimbo ya Maua Sama Iokote.
Ah, noma. Nani aligonga?
Umeshanielewa? Ile aligonga Abba ile.
Abba.
Umeshanielewa?
Sema Abba anazo nyingi.
Sasa ndio nakwambia kwamba sasa hizo ndio hizo. Kwa Tanzania labda unakuta kuna hiti toka Tanzania imeweza labda kuna hiti 4 au 3. Ila hizi nyimbo zote ambazo zinavuma ndani ya wiki, wiki mbili hazipo. Ndio maana unakuta msanii kila wiki mbili anatoa nyimbo nyingine kwa sababu ile tayari imeshaisha radha.
Ishaisha. Ah, sure.
Lakini kuna nyimbo mtu anafanya anakaa mwaka. Kwa mfano alivyofanya Maisha na Muziki Darasa, nadhani alikaa mwaka sijui miaka miwili mpaka tukajua kapotea nini. Lakini alikuwa bado anafanya, alikuwa anafanya show, ana enjoy bado anapiga hela.
Almost miaka miwili, yeah, sure.
Hizo ndio hiti tunazozizungumzia sisi. Umeona? Kwa hiyo naweza kusema Abba namba moja kwa sababu katengeneza hiti. Naweza kuambia labda yeye Abba anajua ametengeneza hiti nyingi, lakini mimi najua ametengeneza hiti labda mbili. Maisha na Muziki na Iokote.
Ma hiyo kote.
Hiti mbili. S2kizzy
Chibonge so it.
Chibonge sio ni hiti kwa hapa. Yaani nazungumzia ile ambayo yani East Africa mpaka jamani hiyo kote hiyo kote hiyo mpaka mtu anakamatwa anapelekwa polisi hiyo kote.
Ah, okay. Gesho.
Umeshaelewa?
Madereva wanafungwa.
Nyimbo moja inampa mtu magari, inampa mtu majumba, inampa yani hiyo nyimbo moja. Sasa hizo ndio tunazungumzia hit. Yeah.
Sawa bana Jini, mimi nikushukuru sana.
Best sana.
By the way nimeenjoy sana.
Haina no.
Nimejifunza vitu vingi sana. Umeona director Mlindwa, one of the best, ni mwanangu, kameramani wangu, lakini na uaga hapo tunabishanaga sana. Yeye ana nyimbo zake ambazo anaziamini. Lakini for my side mimi nilikuwa naiamini sana maisha na muziki. Mimi natamani nije hapa mara nyingi sana. Si unaniruhusu. Yaani natamani hata Jini akiwa na session. Oh, Kendrick, njoo bwana.
Haina noma, anytime, anytime.
Hiyo fresh eh? Basi haina noma. Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Bana, kikoti changu hichi hapa nimevalishwa na Sharobaro wa Instagram. Duka letu la kwanza linapatikana Magomeni Kanisani. Ukiwa kwenye kituo cha mwendo kasi, ukiangalia mkono wa kulia utaona duka kubwa limeandika Sharo Outfit. So ingia mule ndani. Nenda kamwambie Bi Mariam au nenda kamwambie Sharo mwenyewe ukimkuta bana anahitaji kisweta fulani hivi wakati huu wa baridi kama alichovaa Kendi Kalisa kwenye interview na Genius Jini, one of the best producer. Bana, behind the camera Mlindwa Shorts. Have a nice day.